Excited to get home. Excited to see your brother, your mom, Bibi, Aji, and everybody.
Bana, msanii wa mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amekuwa miongoni mwa wasanii ambao wameingia kwenye trending baada ya kuweza kufanya kufuru, niweze kusema hivyo, kwa siku ya leo, kwa sababu tunafahamu kwamba leo ni siku ambayo mtoto wake Princess Tiffah anaweza kusherekea birthday yake. By the way, leo ni siku ambayo imefanana na mfanano wa ile siku aliweza kuja duniani, kwa hiyo anaweza kusherekea siku yake kuzaliwa. By the way, tumeweza kuona Diamond aliweza kufanya kufuru mapema kabisa baada ya kuweza kuwalipia tiketi familia yake, ndugu zake pale kina Mama Dangote, Esma, Queen Darling, kina Juma Lokole, lakini pia na wale wengine wote ambao waliweza kuhusika kutoka Bongo kwenda South Africa kwa ajili ya sherehe ya kuzaliwa ya mtoto wake huyu hapa wa kwanza Princess Tiffah pamoja na Zari the Boss Lady, au sio? Bana, lakini zaidi ambacho kimeweza kutrend siku ya leo basi ni vile ambavyo tumeweza kuona Diamond ameweza kutumia ndege ama private jet kutoka South Africa kwenda Kenya kwa ajili ya kwenda kuperform. Na imekuwa miongoni mwa kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kutrend kwa sababu Diamond ameweza kutua Kenya leo kutumbuiza kwenye mkutano mkubwa wa kampeni za mwisho za mgombea wa urais huko nchini Kenya kupitia tiketi ya Azimio la Umoja Raila Odinga kwenye uwanja wa Kasarani. By the way, hii ni taarifa ambayo watu wengi mbalimbali wameweza kuonyesha kwamba wameenjoy nayo, na zaidi ambavyo basi kimeweza kutrend kuhusiana na kampeni hizi ambazo Diamond ameenda kumsupport Raila Odinga ni vile ambavyo ameweza kutumia helikopta mbili. Yani ameweza kupewa heshima kubwa sana. Ameweza kutumia helikopta mbili. Helikopta moja alikuwa nayo yeye pamoja na mtoto wake Princess Tiffah, lakini pia nyingine alikuwa ameweza kupanda kameramani wake, lakini pia producer wake Liza pamoja na DJ wake. Lakini pia ni kitu kikubwa ambacho kimeweza kutrend ni vile ambavyo pia basi watu mbalimbali wameweza kuonyesha, wameweza kuzimikia vile ambavyo Diamond ameweza kuishi maisha ya kistar, kwa sababu ametoka South akatimba Kenya kwenda kufanya show, lakini baada ya kuweza kuperform basi ameweza kutoka pale na kurudi South Africa. Sasa hivi taarifa ambazo nimeweza kupenyezewa na MK ameniambia kwamba Diamond Platnumz anaweza kuondoka Kenya na kuweza kurudi South Africa. So kwenye video unaweza kumuona Diamond Platnumz akiwa na mtoto wake Tiffah, watu mbalimbali pia wameweza kumsifia na kuweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. By the way, leo ni siku ya kuzaliwa, happy birthday Princess Tiffah once again kutoka TemuTV na Mwendokasi TV. Lakini pia wewe kama shabiki ambaye basi unamkubali Princess Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, unaweza kumtakia pia heri yake ya siku ya kuzaliwa hapo chini below kwenye comment section, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Zari the Boss Lady ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuonyesha kwamba wamependa sana kile ambacho Diamond anaweza kukifanya, kwa sababu watu mbalimbali wamekuwa wakiweza kumsifia Diamond. Wengi wanasema Diamond ni baba bora, ni mtu ambaye anaweza kujitahidi kuweza kubalance muda wake katika familia, lakini pia kwenye kazi na vitu kama hivyo. Lakini pia zaidi ni kwa sababu ya jinsi ambavyo ameweza kuonyesha leo love kubwa sana kwa mwanae huyu Princess Tiffah. Asa Zari the Boss Lady ameweza kupost hizi video ambazo Diamond ameweza kuzishare kupitia ukurasa wake, na yeye akaweza kuzishare kupitia Snapchat yake. By the way, ukiweza kupita kwenye Snapchat ya Zari basi unaweza kukutana na video za Princess Tiffah akiwa na baba yake Diamond Platnumz wakiwa anaweza kuelekea Kenya, mama yake ameweza kuziposti zote. Lakini pia kama hiyo haitoshi, nimeweza kuona pia ameweza kumuishi heri ya siku kuzaliwa Princess Tiffah kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameweza kusema happy birthday to my first lady and one and only. Kama ulikuwa ufahamu, inabidi ufahamu kwamba Zari ana watoto watano, lakini kwenye hawa watoto wake basi mtoto wa kike ni mmoja na wa pekee ambaye ni Princess Tiffah, au sio? Lakini pia nimeweza kuona watu mbalimbali wameweza kuonyesha jinsi gani ambavyo basi wanaweza kumuishi Princess Tiffah heri ya siku kuzaliwa. Kwenye comment section, comment ni nyingi kinoma noma. Watu mbalimbali wanasema happy birthday Princess Tiffah, more life more blessing. Wewe ndo superstar, nyota ya Diamond Platnumz, tunategemea kuweza kuona mengi makubwa kutoka kwako. Hongera Mama T, umekuza miaka 7 sio kidogo. Huyu mwingine hapa anaitwa Grace anasema kwamba happy birthday to mommy and papa's heartbeat and shining. Kuna huyu mwingine hapa anaitwa Brown anasema kwamba happy birthday to Mbegu Tasimba. Lakini pia mwingine anasema happy birthday mama's princess and papa's heartbeat. Lakini pia kuna huyu ambaye anasema we love you princess, happy birthday to you, more life more blessing. Lakini pia kuna huyu mwingine ambaye anasema happy birthday Princess Tiffah, Diamond anaonyesha upendo mkubwa sana kwako, anakupenda kinoma noma. Lakini pia mwingine anasema happy birthday princess, more life more blessing. Mwingine anasema happy birthday to me you Zari. Lakini pia mwingine anasema happy birthday beautiful, happy birthday T, happy birthday, happy birthday. Comment ni mingi kinoma noma, watu wanasema wanamtakia maisha marefu Princess Tiffah. Sasa nimeshuka chini huku kwa Diamond Platnumz, nimeweza kukutana na comment kibao, na miongoni mwa watu ambao wanaweza kuongelewa basi ni Baba Levo. Kuna huyu shabiki hapa ameweza kuacha comment yake akisema kwamba Baba Levo basi akiwa miongoni mwa watu ambao akiweza kuulizwa Diamond kwenye hii show ambayo ameenda kuifanya huko pande za Kenya atakuwa ameweza kulipwa shilingi ngapi? Mshikaji anaitwa Priloli Boy anasema kwamba kwa mujibu wa Baba Levo hapo Dai amelipwa milioni 600,759,352. By the way, ni miongoni mwa comment ambayo pia imeweza kupata reply nyingi sana. Watu wamecheka kinoma noma kwa sababu ya vile ambavyo Baba Levo before, kama ulikuwa hujui, aliweza kuzungumzia utajiri wa Diamond Platnumz akiwa anasema kwamba cheni ambazo anaweza kuzivaa basi vitu vya thamani ambavyo basi Diamond anaweza kuvivaa katika mwili wake vina thamani zaidi ya bilioni 2. Anasema kwamba kuanzia bracelet, lakini hereni, pete na cheni ambazo anakuwa nazo Diamond basi zina thamani hiyo, ukiachia mbali zile ambazo anakuwa anaweza kuwapa watu kama zawadi. Tumeweza kuona aliwapa wasanii wake wa WCB zawadi, cheni kibao, na Baba Levo akiwa miongoni mwa watu ambao waliweza kupewa cheni na mtu mzima Diamond Platnumz. Basi kama hiyo haitoshi, Baba Levo pia anasema Diamond ameweza kuagiza helikopta yake mwenyewe binafsi ambayo soon inaweza kutua na ameshaweza kuilipia, lakini pia akisema ndege ya Diamond private jet pia soon after inaweza kutua Bongo. Lakini ambacho nimekiona pia watu wengi wanakizungumzia ni kuhusiana na maisha ambayo yanaonekana reality ya maisha ya Diamond, vile ambavyo basi anasafiri na ndege na vitu kama hivyo. Sio mara ya kwanza wengi wameweza kuzungumzia ya swala la Diamond kuweza kuonekana katika series ya Netflix ya Young Rich and Famous Africans, ambapo huko ndani kwenye season 1 aliweza kuonekana pia Diamond akiweza kutumia private jet, kitu ambacho akiweza kumuonyesha jinsi gani ambavyo anamkwanja. Lakini pia kwenye story ambazo alikuwa anaweza kuongea, alikuwa anaonekana ni mtu ambaye pia ana spend a lot of money kwa ajili ya kuweza kuenjoy mafanikio yake ambayo ameweza kuyapata. Lakini pia zaidi ambacho kina trend, basi nimeweza kuona video zote hizi ambazo zinaweza kuonyesha Diamond akiweza kusafiri na ndege kutokea South Africa kwenda Kenya, kupanda na helicopter zile na akiwa na Tiffah na Diamond, zimeweza kupostiwa pia na Zari the Boss Lady kupitia kwenye kurasa za watoto wake. Tunafahamu kwamba akaunti za Instagram za Princess Tiffah, lakini pia akaunti ya Nillan, zote kwa pamoja za watoto wa Diamond pamoja na Zari zinakontroliwa ama zinaongozwa na mama yao mzazi ambaye ni Zari the Boss Lady. Basi zimeweza kupostiwa na Zari the Boss Lady, na yeye mwenyewe ameweza kuandika akisema kwamba wameweza kutua Kenya kwa dakika chache, lakini pia wameweza kuondoka na mambo kama hayo, na hiyo yote ikaweza kuonyesha pia jinsi gani ambavyo wanakubali ama anaweza ku appreciate jinsi gani ambavyo Diamond anaweza kufanya surprise kama hizo kwa mtoto wake Princess Tiffah, lakini kuonyesha pia nguvu ya mkwanja ambayo yuko nayo. By the way, hii ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo imetrend. Diamond sasa hivi kwenye kila kona vichwa vya habari anazungumziwa utajiri wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mengi sana yameweza kuzungumzwa. Nadhani wewe ni miongoni mwa watu ambao pia huenda ukawa na comment yako na mawazo yako kuhusiana na kile ambacho kinaweza kuendelea kwenye hizi siku za karibuni hapa kuhusu Diamond Platnumz na watoto wake kuweza kumuishi pia heri ya siku kuzaliwa Princess Tiffah. Utakuwa umetisha kinoma noma, ama kutoa mawazo yako kuhusiana na kile ambacho Diamond ameweza kukifanya, kwenda Kenya, kwenda kutumbuiza na kugeuka kutua South Africa na vitu kama hivyo. Nini maoni yako, nini mtazamo wako? Drop comment yako hapo chini below kwenye comment section. Subscribe channel hii kama bado. I go by the name Stefano Temo, the from Tanzania 255, na hii ni Temu TV pamoja na Mwendokasi TV. Till next time, bye bye, ciao, enjoy.
Huh? I don't know. You excited to get home? You excited to see your brother, your mom, Bibi, Aji, and everybody? Me? Sorry, babe.